Ni kwenye mahakama ya Makadara alikofikishwa mshukiwa huyo. Chumba hiki kilikuwa kimefurika waliofika kushuhudia kesi yake.
Tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu huko Mukuru kwa Njenga.
Na mara kukawa kimya Peter Wambua Kyengo alipoletwa mbele ya hakimu mkuu Emily Ominde kusomewa mashtaka. Alionekana mtulivu japo mwenye mawazo, wakati mwingine akijinamia uso kujificha macho ya kila aliyekuwa mahakamani yaliyokuwa yamemwangazia. Mwanawe na shemejie ambao ndio walalamishi kwenye kesi hii wakiwa miongoni mwa waliofika kufuatilia kesi hii. Sehemu ya taarifa ya mlalamishi ikielezea kuwa babake alimlazimisha kufanya naye mapenzi, kujihakikishia iwapo fununu alizokuwa akisikia kuwa mwanawe alikuwa ameanza kufanya mapenzi na wanaume zilikuwa za kweli au la. Kyengo ambaye ni mhubiri katika kanisa moja huko Njiru alishtakiwa kuwa mnamo kati ya mwaka 2012 na 2013 alifanya tendo la ndoa na mwanawe wa umri wa miaka 15 ambaye baadaye alipatwa na ujauzito. Shtaka lilikuwa ni ubakaji na vilevile kufanya mapenzi na mtu wa karibu wa familia yake asiye mkewe. Alikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho na si pesa taslimu. Ombi lake la kutaka apunguziwe kiasi hiki kwa vile mkewe tayari yuko korokoroni na wanawe wanne wanahangaika bila mzazi likitupiliwa mbali. Walalamishi wakiondoka kotini wakionekana kuridhia. Kesi inayomkabili Peter Wambua Kyengo inayohusiana na kufanya kitendo cha ndoa na mwanawe itatajwa tena tarehe 17 mwezi huu, ili hali itasikizwa tarehe 4 mwezi Septemba katika mahakama hii. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, kutoka mahakama ya Makadara, Nairobi.